Moja. Go forward.
Ile orodha unayo eh?
Kutaarifu sababu kubwa mbili ambazo zimenisukuma kuwa na dhamira ya kuanzisha taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Kwanza, nimeona ni kwa namna gani naweza kutumia ujuzi, maarifa na uzoefu nilionao binafsi katika kuchangia ustawi wa kiuchumi, kijamii na afya miongoni mwa Wazanzibari, hususan wanawake, vijana na watoto. Dhumuni ya kufikia dira hiyo, taasisi yetu itazingatia ushirikishwaji zaidi wa wanawake, vijana na watoto kwa kuwajengea uwezo wa kiuchumi, kijamii ili kufikia malengo ambayo ZMBF imejiwekea ambayo ni sehemu ya malengo ya serikali yetu. Kwa kuonesha dhamira ya kuwafikia wanawake kwa fursa ya uchumi wa bluu, siku ya leo kama sehemu ya awali ya utekelezaji wa shughuli za taasisi, ninatoa ahadi ya kuwapatia mashine 16 za kusagia mwani kwa vikundi vinane vya akina mama wa Unguja na Pemba.
Jukumu hili unalolifanya leo la kuzindua asasi hii ya kiraia yenye dhamira ya kuwaunganisha, kuwasaidia na kuwatengeneza kuwa imara zaidi wanawake, vijana na watoto ni jambo la kupigiwa mfano mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hili unastahiki kuingia katika orodha ya wanawake mashujaa.
Taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ipo kisheria na imesajiliwa rasmi mwezi Julai mwaka 2021 chini ya sheria ya usajili wa taasisi za kiraia namba 6 ya mwaka 95. Aidha, mwezi Septemba mwaka jana 2021 taasisi hii ilianza kazi zake rasmi, na leo Februari 19 mwaka 2020 ndio tunafanya uzinduzi rasmi.
Wageni na wananchi wote mlioweza kufika hapa leo, tunaomba tuendelee kushirikiana katika kutekeleza kazi za taasisi za ZMBF. Hali kadhalika ni matarajio yangu kwamba leo hii mtaweza pia kupata muda wa kutembelea eneo la maonyesho na utoaji wa huduma za afya na nyinginezo.
Na kwa sababu hiyo leo nataka nimpongeze kwa dhati Mariam Mwinyi kwa kuamua kuanzisha taasisi hii ili aweze kutusaidia sisi ambao tuko serikalini katika kuwasaidia makundi hayo maalum. Lakini vile vile nimeona nichukue fursa hii niwashukuru wote waliokuja katika shughuli hii ya uzinduzi.
Could you take a picture? Okay.